Bonga TV siku zote.
Ni sisi tena tumefika katika pilika pilika zetu. Sisi kama Bonga TV tulipatana na wase wa nguvu, wase wa power, wase wale wanahakikisha community yetu ni safi, mitaro zetu ni safi na meza yetu iko fiti zaidi. Najua unashindwa ni watu gani tunaongelea. Karibu tujuane na watu wanajiita Waste Pickers Cooperative. Hao wasee wako na mambo mob, mambo interesting zile unafaa kujua. So kabla sijakuambia, naweza taka kwanza wakuambie, then ndio ujue wewe unaweza saidika aje, unaweza join aje na maisha yako inaweza kuwa better aje kutokana na waste picking. Kila safari huwa na mwanzo. Ili kuelewa vile hii cooperative ilianza na imefika hapa aje leo, twende tusikie kutoka kwa chairperson mwenyewe.
Kuna Njeri Mwangi, na organize na Domestic Workers na Waste Pickers Cooperative hapa Mathare. So hii cooperative ilianza 2 years ago. Main focus ni ku organize domestic workers ambao wanafanya kazi Eastleigh, Dobi women, wamama wanafanya kazi kwa makeja, na pia waste pickers ambao wanafanya kazi Mathare door to door. Lakini the biggest inspiration ilitokana na ile kazi ambayo tumekuwa tunafanya na MSJC, Mathare Social Justice Center, through ecological justice. Kama unaweza kumbuka, tulianza first na ku clean up spaces and then tukaanza kupanda miti hapa chini. Tuliweza kupanda a lot of trees after tume clean up hiyo space iko hapa chini na Vision Bearers, and then tukaenda Mathare Park, tuka clean up Mathare Community Park. Unakumbuka ilikuwa dump site with a lot of waste, tukai clean and then tukapanda miti, na sasa ni space ambayo watu wanatumia. At the end of the day, kenye tunataka ni dignity ya wase wenye wanafanya hii kazi ya kuokota takataka, juu wako na kazi, wanafanya kazi ya maana sana ya kusafisha mazingira. Pia hao watu tunawa reach out, tumejaribu kuongea sana na street families venye wanaweza come tuungane, but tunaelewa hii kazi pia ni very nomadic in nature, lazima uende mbali ndio upate mali mob. So sometimes pia kubeba kuleta huku inakuwa ngumu, inabidi uuze mali huko, lakini tunajaribu kuembrace kuona venye wanaweza tukuje pamoja, tukuwe na sauti kubwa na pia watu waweze kupata kipato angalau. Kila siku sisi tunatoa 2 tons kutoka kwa mazingira. Hii ni takataka iendi kwa mito yetu, na tuliona venye kulikuwa na ilikuwa problematic 2024 venye kulikuwa na flood. So sisi tunazuia one vitu kaa hizo. Na pia every day tunazuia takataka kwenda boma. Boma sasa inasemekana inafungwa. So tuko na hiyo impact, lakini pia hii ni kazi inaajiri wasee. Kama every Friday tuko na women alone kama 30 ambao every day wanatuletea plastic, tunapima and then wanalipwa. So hao women at the end of the week wanaweza weka chakula kwa meza yao, so ina change hiyo, na pia wana participate kwa table banking, kwa sababu kwa cooperative lazima ujifundishe kusave tu, si kukula peke yake. So at the end of the day msee anaweza lisha home yake, anaweza pata do kiasi 5 Gs za kulipa rent ama buy mtoi sweta mpya. Na ni hizo in 2 years hizo impact kidogo kidogo ndio zimetuwezesha kufika hapa, lakini tuna aim for bigger. Also kukuwa na wasee wanaweza waka hapa na msee tu hayuko kwa pombe, umetransform life yake. Juu a lot of waste pickers pia tunaona wako into drugs a lot kwa sababu ya venye wameprofiliwa na nini ya community. So hiyo inatusaidia sana tukiona waste picker ana change, ana embrace kazi yake na anakuwa kwa frontline kusema ni lazima pia tuone venye tuna formalize hii biz. Of course kuna a lot of challenge, lakini pia si ati ni challenge as such, kwa sababu tunaweza endelea kuzipambania. Kwanza kabisa ni implementation ya Waste Management Act ya 2025, ya, sorry, ya 2022, ambayo inafaa itusaidie kuelewa segregation at point, na pia isaidie community kuembrace waste pickers back to the community vizuri kama kazi wanafanya. So hiyo ndio tunajaribu kusukuma zaidi, na pia implementation ya MPR fee ndio pia waste pickers walipwe poa na pia wakuwe recognized na county kutoka ground up. So hizo ndio zimekuwa tunapambana nazo. But si tuwezi sema ni challenge kubwa sana, lakini pia kama biashara Kuna saa zenye tuko na market na kuna saa zenye hatuna, na sisi ni cooperative tunategemewa. So such challenges. I think ndio tubadilishe venye watu wamekuwa wanaona Mathare, ni lazima tukubali kabisa kubadilisha pia venye mind yetu, na hakuna kitu ngumu. I think wasee wa Mathare saa zingine tunasemanga tumetengwa sana na gava, na ni ukweli, na pia hatuna kazi. So I think kwa hizi opportunities zinatokea, I think kwanza tunajituma zaidi. Sisi tunakaribisha community ya Mathare kuparticipate kwa cooperative. Tuko so far we are really happy. Ni idea ya wasee wa mtaa, watu wa mtaa wameembrace. Juu mimi ni demu wa mtaa pia. Lakini tunataka ushikamano mob ndio tu ensure hii ecosystem ya waste management tunaishikilia na tunaipeleka mbele. Of course tunadai pia support. For the longest gava imekuwa ina criticize watu ambao wako kwa frontline kama activists, kwamba wana challenge gava. Ndio hizi opportunities zenye tumepresent zenye zinaweza saidia community kutransform. Lakini so far tujaona anybody, hata area MP ama OCS akikama hapa kusema "We want to support you for this good work" yenye inapea vijana do waache kuingia baro kusanya. So in such instances tunataka pia tuone serikali basi ikisupport initiatives zenye zinasaidia kuchange mtaa. Wakuja wafanye kazi na sisi kama serikali, watu support na wape watu biashara, wape waste pickers tenders, kwa sababu tuko na mikono na miguu, so tunaweza fanya pia hizo kazi zenye wanapea ma big shots za takataka. Wamewapea already kazi kwa maofisi, lakini pia wanawapea matenda za takataka. Hizo ni kazi zenye watu wa mtaa wanaweza fanya na at the end of the day wapate kipato na chakula kwa meza. Hii kazi, hii mboka ya waste ni mboka kama mboka ingine, ni biz kama biz zingine, si chokora, hii si kwa chokora. So tuna community yetu inafaa ianze kuona wase wanafanya hii kazi kama wase wa maana, kwa sababu one, kama hizi vitu zinaenda kwa mto, mto itaclog kijaa. Sisi watu wa Mathare tunajua kenye tuliona 2024, hatuwezi taka hiyo noma sana. So I think community yetu inafaa sasa ianze ku embrace waste pickers. Tumejaribu ku make sure waste pickers wanajulikana na tutaendelea, of course tujafikia kila mtu, ndio tu change hii perception. In the next 2 years tunataka tulete waste pickers wote wa Mathare on board, tujiorganize kwa cooperative na tuone venye life zetu zina transform pamoja.
Licha ya challenges, hawa wasee hawajakata tamaa. Umoja wao umeleta hope kwa wanachama wengi, lakini hizi shughuli zote lazima zipangwe vizuri kila siku.
Si tunakuanga na program ya daily routine na tunafanya kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 10 majioni hapo mwelekeo. Katika organizing si rahisi, so we do something we call organizing. Organizing ni vikundi ambayo watu wanafanya waste, mwenye mnakutana, mnakuwa na discussion ya idea moja na mnakuwa na solution na mnakuwa na step ya kwanza ya kuanza, tutaanza aje, tutakuwa wapi, tutaifanya aje. So hiyo ndio tulianza kama organizing ya watu wa waste, na au watu wa waste wanatoa area tofauti. Kuna wenye wanatoa kwa house on, kuna mwenye anatembea kwa barabara akiokota, kuna mwenye anajua dumping site mahali iko, anaenda anasota hapo, anakuja anauza kwa site yetu. Nilikuwa nafanya kitu ya kwanza nilikuwa nafanya katika campaign ilikuwa inajiita Stop Drugs and Crime Campaign, ambayo pia hii katika waste inaelimisha ama inapunguza wa vijana kutumia mihadarati, na ukishajua mambo na kupunguza kutumia mihadarati, pia inakupea chance ya kuingia katika dumping site, inakupea chance ya kwenda unazungumza na mtu kama caretaker ama landlord, anakupea chance ya kwenda kuokota ile, kuchukua ile garbage, una sort na unakuja unauza. Hiyo inakureducia mambo na crime na inakutoa, hata si kupunguza, inakutoa katika crime na unaanza kujitegemea wewe mwenyewe kama kijana wa mtaa. Kulingana na mazungumzo za watu ama kulingana na wale wana drive, kuna kitu inaitangwa vision. Ni nani wana carry vision ya waste? Wako na aim gani? Kwa sababu wenye wako sana sana kwa mtaa wanafanya waste kwa sababu walisikia iko na pesa, lakini kuna wale wanafanya waste ili kutransform watu wale ama vijana ama watu wote ambao wanafanya katika waste wakuwe transformed, na pia wale wanafanya kwa waste wajue haki yao, wajue rights zao katika waste, si kufanya waste kwa sababu wanafanya. Hiyo ndio tunaita competition, na hiyo ndio tunaweza sema inaisha haraka, lakini kwa wale wana carry vision ya waste wanaweza jua mahali wanaenda na wanaelekea wapi.
Wanabambika sana, haswa wamama wa waste na wamama wa domestic worker wanafurahia kwa sababu kila wiki kuna vile tunawapea unga na pia kila tunawekea pesa kwa mwezi, na pesa yao tunawekea kwa mwezi hawaendi kukula, wanafanya table banking nayo. Na through table banking ndio pia wanaingia kama group ni kwa cooperative. Mayouth wana space kwa sababu pia tunawachukulia mzigo kama groups. Pia hao vijana wakileta mzigo pia hao wana table banking yao, na pia after table banking wanaingia into cooperative. Na napenda mayouth sana juu mayouth wamejiorganize, wanaleta mzigo wao kama group, hawaleti mzigo kama ya mtu mmoja mmoja.
Lakini nyuma ya cooperative kuna stori za watu binafsi. Kila mmoja na sababu yake ya kuingia kwa hii kazi.
Hii kitu yenye ilinisukuma sana ni mambo na recycling juu tunafanya art, tukaona hii recycling pia nikifanya hii kazi ya hii waste pia kuna vitu tutakuwa tukitoa hapa zetu, tunatengeneza beads na tunatengeneza earrings, alafu tunauza na pia hizi na nylons pia zinatengeneza costume, mademu wanapata costume. Juu tunauza sera zetu za mambo na recycling juu pia vitu za recycling pia ziko tu poa sana mtu akizitumia. Imebadilisha life yangu kulingana na vile nilikuwa katika pillar Teen Mom, imenibadilisha sana juu kuna vile pia ninaweza chip in kuhusu hizi mambo za recycling za Teen Mom ya kutengeneza inahitaji resources. So mimi nikifanya kazi hapa kuna vile pia tunaweza jisimamia kisisi wenyewe. Na pia Teen Mom pia niko nao wawili hapa ndani, pia wanaweza kujisaidia na hii do inawasaidia pia. Challenges hazikosi but si hard sana. Saa zingine unaweza patana na shindano, ile siku yenye tulikuwa tumevaa gloves but tukakuja kuelimishwa tukaambiwa lazima ufanye kazi na gloves. Tunapata challenge mambo ya hizo mashindano but sasa hizo challenges kwa sasa haziko. So hii waste yenyewe imetupatia morale sana. Tunaweza endesha pillar yetu ya Teen Mom kuhusu hii mambo ya recycling. Na pia tu hizo vitu tunauza uza pia kuna vile inatuletea income.
Yeah, at a personal level, unajua wengine wanasemanga nimesoma. So kunipata hapa inashukishia kidogo but hivyo. Niko na background ya international relations degree, Pioneer International University. Aspirations, yes, expectations ilikuwa high. I think with background in international relations, obviously hiyo nikuwa kama diplomat, ya nakuwa more so na magava, NGOs, vitu kama hizo. Yeah, but kwa streets, I mean, you have to start somewhere. Yeah, ndo maana niko hapa, nilijoin MSJC, sio specifically kwa waste kwa sababu campaigns ni mingi, bado utanipata kwa watoi MSJC kids, mi ni facilitator pale. Yeah, mambo tu ni mingi, but kwa ground starting somewhere si mbaya. Yeah, hata hapa kwa waste.
Najua wasee wengi wanashindwa wanaweza join aje hii cooperative. Hii kitu si ya wazee peke yake na si ya maorganizer peke yake. Wewe ukiwa youth pale nje na unajua huna mboka, usianze kusema sijui uchokora sijui nini. Uchokora ni nguo lakini si akili. We come, make life yako better, weka food kwa meza.
Mimi kama youth sikuamua kuchagua kazi yoyote, nilifanya tu yenye nimepata. Ideas mingi nimepata ni kuwa mahali nilikuwa nafanya kazi, sikuwa nimejua kila kitu ni pesa, lakini saa hii najua kila kitu ni pesa.
Napata daily bread yangu hapa na pia imeweza kuinua watu wengine pia katika mitaa na watu wengine pia unakuta saa zingine hatuna majob, lakini bado katika hii Waste Pickers imeweza kuinua vijana wengi sana mtaani.
Lakini je, wananchi wanaionaje kazi ya Waste Pickers? Je, wanaona mchango wao kwa mazingira kweli?
Imeleta change sana kwa community yetu. Wamama wengi wamekuwa wakitupatupa hizo machupa, box, plastics, lakini kwa sababu walipata hii nafasi kuu na hii opportunity ya kukusanya na wakaambiwa vile wataweza kukusanya ili waweze kuuza na kupata pesa. Sasa wamekuwa wakikusanya kwa pamoja na wanaleta, wanapimiwa na wanapata hela yao kila Friday. So pia wameweka table banking ya wamama kwa community.
Mabadiliko iko through Waste Pickers ya mama, tumepata kazi. Saa hii hata takataka ukitembea huwezi pata juu tunaokota mabox, machupa. Saa hii vile ilikuanga uchafu takataka kwa mtaro, saa hii huwezi pata. Saa hii mitaro zimekuwa safi, hata plot zimekuwa safi juu ya hii waste picking.
Mi nataka hao wenye wanatusaidia hapa kupima, watu wakiwaona wasibebe venye wanafikiria hivyo. Hao watu wako kazi. Kazi walisema kazi ni kazi.
Safari hii pia imeungwa mkono na wadau mbalimbali. Mmoja wao ni Mathare Social Justice Centre.
Hashim Hamza.
Yes.
Mathare Social Justice Center member. Okay, mi naweza sema like difference ya waste picking, like imesaidia wasee, hata mtu kama mimi unaweza pata like kwa environment yangu, like nasaidia pia hao mama wenye wako huko na encourage, nawaambia like waste inalipa. Watu wanadharau waste ati ni ya machokora, lakini waste is helping each other, ina help wamama na pia inatu help pia sisi, inatu keep busy, tusiingie kwa maneno za crimes nini, yeah.
Leo tumeona kwamba nyuma ya kila gunia ya taka kuna familia, kuna ndoto na kuna watu wanajituma kubadilisha jamii. Waste Pickers si sehemu ya shida, ni sehemu ya solution. Mimi ni wenyu Presenter Odu, na usisahau kutufollow, kusubscribe kwa YouTube channel zetu na TikTok channel.
Bonga TV siku zote.